Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Penzi la msanii Diamond Platnumz pamoja na msanii Zuchu tunaweza kusema limekuwa ni penzi ambalo kila mtu anatamani awe kama wao. Ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii namna ambavyo wakiposti picha ya pamoja watu wanavyo comment, lakini pia namna ambavyo wakiposti video ya pamoja watu wanafurahi sana kuwaona hao watu wawili wapo pamoja. Ukiangalia wamepitia mambo mengi sana magumu katika uhusiano wao, lakini mpaka hapo wamefikia, basi tunaweza kusema ni uvumilivu mkubwa sana ambao Zuchu ameweza kuonesha, lakini pia msanii Diamond ameweza kutulia kwa kiasi kikubwa sana na kuamua kumsikiliza mpenzi wake, lakini pia kuamua kuupa nafasi uhusiano wao kwa mara nyingine tena. Sasa unaweza kuona msanii Zuchu amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kile kitu ambacho amekizungumza kuhusiana na video yake ya remix ya Amanda, kwa sababu ilitakiwa itoke, lakini msanii Zuchu ameamua kuisitisha hiyo ngoma. Sasa akaamua kumpatia msanii Diamond Platnumz nafasi ya kwamba Diamond aachie ngoma yake, kwa sababu Diamond kuna ngoma mpya ambayo anataka kuiachia inaitwa Sasampa. Sasa Zuchu akadai kwamba bosi wake au mwanaume wake, mume wake kipenzi, amemuomba kwamba Zuchu, usitoe video yako ya Amanda kwa sababu unaweza ukatoa na mimi nikatoa ngoma ya Sasampa ikadunda. Hebu niachie kwanza nafasi nitoe ngoma yangu ya Sasampa, alafu baadaye ndipo uachie video yako ya Amanda. Sasa unaweza kuona namna ambavyo hawa wapenzi wanafanya kazi kwa pamoja, wanafanya kazi kwa kusapotiana kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia namna ambavyo msanii Diamond anatumia busara kuzungumza na mwanamke wake Zuchu, unaweza kusema wow, hii ni kapo ya mwaka, hii ni kapo ambayo hatujawahi kuiona, tunaweza kusema hivyo. Na ukiangalia Diamond pamoja na Zuchu ni wasanii ambao kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake kwenye mitandao ya kijamii kwamba hili penzi haliwezi kufika mbali. Kile kipindi ambacho ndiyo wameanza mahusiano, kila mtu alikuwa anazungumza tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, lakini mpaka hapo walipofikia tunaweza kusema wa kuwatenganisha hawa watu wawili basi anaweza akawa ni Mwenyezi Mungu peke yake, lakini binadamu ni ngumu sana kwa level ambayo wamefikia mpaka kufikia hatua wanaanza kupeana nafasi, wewe anza kutoa nyimbo, mimi nitulie kwanza, wewe fanya hivi, ili mradi tu maisha yaendelee mbele. Na ukiangalia hawa ni wasanii ambao wanafanya kazi yao ya sanaa, wameamua kusapotiana, lakini pia ni watu ambao wamefunga ndoa, ni wanandoa hawa, wanapendana sana jamani. Kila mmoja amemsifia sana Zuchu kwamba kuonesha ni kwa namna gani anampenda mwanaume wake. Watu wengi sana walikuwa wanajiuliza Diamond amepewa nini na Zuchu mpaka anaamua kutulia na mwanamke mmoja. Sasa wewe huoni vitu ambavyo Zuchu anampatia? Hichi alichompatia leo ni kikubwa zaidi hata na ya ambacho unakifikiria. Ukiangalia Zuchu alitakiwa kutoa ngoma yake, alitakiwa kutoa video yake ya Amanda Remix, lakini amemwachia bibi wake na kumwambia baba, wewe toa kwanza Sasampa, alafu Amanda itafata hapo baadaye. Ni upendo wa ajabu na ni upendo ambao Zuchu ameamua kumpatia Diamond. Diamond kama kuna kitu ambacho akifahamu, Zuchu ni mwanamke wa ndoto zake. Zuchu ni mwanamke ambaye atamfikisha ile sehemu ambayo yeye anaitaka. Na tukumbuke kitu kimoja, Diamond ana ndoto moja tu ya kuwa tajiri namba moja duniani. Huenda hii ndoto ikatimia ikitokea Diamond akiendelea kuwa na Zuchu kama hivi, kwa sababu Zuchu amemsupport katika mambo mengi, lakini pia anamshauri katika vitu vingi. Zuchu ni dada ambaye anafahamu vitu vingi sana katika sanaa ya muziki, licha ya kwamba ameingia na akamkuta Diamond, lakini ana ujuzi mkubwa, ana ubunifu mkubwa, anafahamu ni kitu gani ambacho sanaa inahitaji, na ndio maana baada tu ya Diamond kuwa na Zuchu basi amepata mafanikio makubwa sana, tofauti na kile kipindi ambacho alikuwa na mahusiano na wanawake wengine hapo nyuma. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya namna ambavyo Zuchu ameamua kumpatia nafasi mpenzi wake aanze kutoa ngoma yake Sasampa, alafu baadaye yeye ataachia video yake ya remix Amanda? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.